Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana Yesu uwe pamoja nasi tunapoanza kipindi hiki, ili yale yote ambayo tutaenda kujadili yaweze kuwa kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibu Profesa katika studio zetu za Marian Online TV Bagamoyo, TV ambayo inainjilisha kwa njia ya elimu. Tuko hapa katika chuo hiki pia cha Marian Maruco. Naomba uweze kujitambulisha, mtazamaji anayekutazama kwa sasa hivi aweze kukufahamu wewe ni nani. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Profesa Osmond Kaunde, ni mkuu wa chuo cha Marian kama ambavyo nimejulishwa.
Profesa, naweza kutuelezea kidogo juu ya chuo hiki? Je, chuo hiki kilianza mwaka gani na lengo lake ni nini hasa?
Chuo Kikuu cha Marian kilianza rasmi tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2015 na kilizinduliwa rasmi na Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete. Na chuo hiki ni sehemu au ni tawi la Chuo Kikuu cha St. Augustine, yani St. Augustine University of Tanzania SAUTI, ambacho makao makuu yake yako Mwanza. Na chuo pia kinamilikiwa na shirika la mapadre wa Roho Mtakatifu, yani Holy Ghost Fathers.
Ndio. Ya Profesa, chombo hiki ama chuo hiki ni sana sana kwa ajili ya uinjilishaji. Tunainjilisha kwa njia ya elimu. Wapo wengi ambao labda hawaelewi sana sana kwamba St. Augustine kitu gani hiki, wanasikia tu. Wengi wanasikia Mwanza, SAUTI Mwanza, sasa SAUTI Bagamoyo, hawaelewi sana. Labda ambaye hafahamu kwamba SAUTI Bagamoyo iko sehemu gani, labda unaweza kumwelezea kwamba ili afike SAUTI Bagamoyo afanye nini? Karibu.
Kwanza niseme kidogo kuhusu lengo la chuo hiki. Lengo la chuo hiki ni kusaidia juhudi za serikali za kumwendeleza kijana wa Kitanzania awe na maadili bora na aweze kutumikia taifa kwa ufasaha. Na chuo hiki kiko Bagamoyo. Kwa wale ambao wanafahamu, Bagamoyo iko katika mkoa wa Pwani, jirani kabisa na bahari ya Hindi. Lakini ni tawi la St. Augustine University of Tanzania kwa sababu baadhi ya majukumu au taratibu za kiutawala inabidi ziende kwenye chuo cha St. Augustine University of Tanzania. Hii ni masuala yanayohusu masuala ya academics, yani taaluma, na masuala yanayohusu utawala kwa jumla, baadhi yake yanapaswa yapitie St. Augustine University of Tanzania.
Ya, asante Profesa. Labda utuelezea pia ni kozi zipi ambazo zinatolewa na chuo hiki hapa?
Kwa sasa tunatoa kozi nne. Tunatoa kozi ya sayansi ya elimu au Bachelor of Science in Education, na tunatoa shahada ya kwanza ya walimu ya shahada ya kwanza ya sanaa ya walimu, yani Bachelor of Arts with Education. Lakini pia tunatoa shahada ya kwanza ya hisabati na takwimu, yani Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, na mwisho tunatoa Bachelor of Arts in Economics and Applied Statistics, yani shahada ya kwanza ya masuala ya uchumi na takwimu. Lakini hizo ni programu ambazo tunazitoa sasa hivi, ila katika miaka michache ijayo tutakuwa na maeneo mengi zaidi ya kutoa Mafunzo. Tunategemea kwenye programu za pharmacy, tunategemea programu za utalii, tunategemea kuanzisha programu za sheria, programu za ICT, yani masuala ya kompyuta na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo hizo programu tutaziweka wazi na kuwakaribisha wanafunzi katika miaka michache ijayo.
Aha. Hilo tunaliombea, litakuwa jambo jema sana, hasa katika mazingira yetu haya.
Nashukuru.
Jua kwamba kuna vijana wengi wako mitaani hapa, hawajui waende wapi, labda ukimuuliza aende Mwanza, aende wapi, inakuwa ni vigumu kwake kwa sababu hana ufahamu zaidi kwamba nifikeje katika vyuo hivi. Lakini tutakapoweka kozi kama hizi hapa karibu, tunatumaini wengi sana wataweza kupata nafasi hiyo.
Ni kweli kabisa.
Je, labda pia ungetueleza kwamba ni qualifications gani ambazo anapaswa kuwa nazo ili aweze kujiunga na chuo hiki cha Mtakatifu Agustino?
Sifa za mwanafunzi inategemea. Kuna wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha nne. Kozi nyingi zinahitaji angalau mtu amepata D2, lakini kwa uhakika zaidi tunamshauri mtazamaji au mwanafunzi atembelee tovuti yetu, atakuta pale maelezo kwa kina, hizo D2 ni kwenye masomo gani na kutegemea ana apply kozi gani.
Ndio. Unaweza ukatutajia hiyo tovuti mtazamaji aweze kuipata.
Tovuti yetu ni www.maruco.ac.tz.
Asante sana Profesa. Natumaini mtazamaji ameweza kusikia, na pia kama atahitaji maelezo zaidi, pengine anakaribishwa kufika katika chuo hiki na kuweza kupata maelezo zaidi.
Asante sana, na sisi tunakaribisha sana wanafunzi watarajiwa watume maombi yao.
Ndio.
Hiki ni kipindi cha wanafunzi watarajiwa kuomba kutuma maombi, na kwa sasa hivi dirisha la kwanza limefungwa, lakini naamini kabisa kutakuwa na dirisha la pili na la tatu. Kwa hiyo wale ambao watakuwa hawajachaguliwa kwenye dirisha la kwanza wanakaribishwa kutuma maombi kwa ajili ya hayo madirisha yanayofuata.
Ndio. Asante sana Profesa. Bado tungependa kusikia zaidi. Tuko wengi ambao hatujaelewa zaidi na tunapenda kuelewa zaidi. Katika kozi hizi mnazozitoa, katika uinjilishaji ambao ndio tunakita mizizi hapo kwamba uinjilishaji kumjenga mtu kimwili, kiroho na kiakili. Je, katika chuo hiki sehemu ya mambo ya kiroho nafasi hiyo ipo?
Asante mtangazaji. Katika chuo hiki tuna nafasi ya wanafunzi kujifunza masuala ya kidini.
Yeah.
Tunayo ofisi mahususi ambayo inaongozwa na padre, lakini nikisema padre sina maana kwamba chuo hiki ni cha Wakristo tu, hapana.
Ndio.
Yule yuko pale kwa ajili ya kutatua matatizo ya wanafunzi na kuwashauri katika mwelekeo wa kidini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Chuo hiki ni kwa ajili ya wanafunzi wa dini zote, Wakristo, Waislamu, hata wapagani.
Ndio. Ndio.
Pamoja na kuwa na chaplain, pia tunawahamasisha wanafunzi wetu kushiriki shughuli mbalimbali za kidini kwa dini zote, na ndiyo maana hata kunapokuwa na matukio muhimu tunawakaribisha wahubiri wa dini zote ili waweze kusema machache, ili tu kuhamasisha wanafunzi kuwa na maadili ya kidini.
Ndio. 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 Hilo ni jambo jema sana, jambo jema sana, kwa sababu tunainjilisha kimwili, kiroho na kiakili. Tusije tukasahau kwamba ni vitabu tu.
Ni kweli.
Mambo ya kiroho ni muhimu sana, na hilo limekaa vizuri. Sasa mazingira yetu tuliopo hapa Bagamoyo hapa, tunao majirani ndugu zetu hapa, pengine hawajatambua kwamba nao wanapaswa kushiriki katika chuo hiki, katika kujenga chuo hiki.
Unajua kuna msemo kwa St. Augustine ambapo alisema tulijenge jiji la nini? Jiji la Mungu. Sasa ili jiji la Mungu hapa Bagamoyo, tunawashirikishaje wadau wetu pale nje kwa kuwafikia na kuwakaribisha kwamba wawe part of the Marian University, wawe ni majirani, marafiki, viongozi wa serikali, ni vipi wanashiriki katika kulijenga hili jiji la Mungu hapa Bagamoyo?
Swali zuri. Niseme tu kwamba kila kunapokuwa na matukio ya Marian MARUCo huwa tunawakaribisha majirani na hata watu ambao wako mbali kutegemea na nafasi zao kuungana nasi katika shughuli maalum.
Ndio, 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 ndio,
Kwa hiyo tuko karibu na majirani zetu hapa. Lakini pia katika programu ambazo tunatarajia kuanzisha au tunazifanya sasa hivi, huwa tuna kozi za muda mfupi kiasi kwamba watu ambao wametuzunguka inakuwa ni rahisi wao kuhudhuria masomo ya muda mfupi.
ndio, ndio, aha,
Hiyo ni namna nyingine pia ya kuwashirikisha majirani katika shughuli zetu za chuo.
ndio, aha. Kozi kama zipi za muda mfupi labda, ili wengine tuweze kujiandaa kwa sababu wengine pengine mtu ana familia anaweza kusema kwamba mimi siwezi kwenda kukaa shuleni miaka 2 miaka 3, lakini nikipata kozi ya miezi 6 miaka 1 no, naweza nikafaulu. Ni zipi hizo?
Kozi zetu za muda mfupi hasa zinalenga kwenye masuala ya ujasiriamali.
Aha,
Kama unavyojua, tuna vijana wengi ambao wamejiajiri, lakini wengine hawana ule utaalamu wa awali.
ndio, ndio,
Kwa hiyo tunajitahidi kuwavuta karibu, kuwafundisha machache ili biashara zao ziende vizuri.
ndio, safi kabisa. Ya, na asante kwa hilo, limekaa vizuri. Na kwa upande wa lugha, Profesa, lugha sasa hivi imekuwa ni utata. Lugha imekuwa ni utata kwa sababu gani? Tunapoendelea na huu utandawazi tunakutana na lugha mbalimbali. Sasa unakuta lugha imekuwa na mchanganyiko wa vitu, lugha kukopi lugha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo unakuta maana ya maneno ama maana ya lengo maalum linakuwa limepoteza umuhimu wake. Je, sasa huwa unasisitiza vijana hapa ambao pengine wangependa kujiunga na chuo hiki ili kufanya kazi hizi kwa urahisi, kazi zao kwa urahisi, ni lugha zipi ambazo wanapaswa walau waweze kuzifahamu?
Asante mtangazaji. Sisi ni Watanzania, kwa hiyo kila kijana tunategemea anajua kuongea Kiswahili, na kwa hapa chuoni pia tuna kikundi au tuseme ni association ya Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo kazi yake mojawapo ni kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaongelewa ipasavyo, kinakatisha tamaa au kinapinga matumizi mabaya yanayojaribu kukipotosha Kiswahili.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo association inajitahidi kuboresha Kiswahili. Lakini pia katika kujua lugha mbalimbali tumeanza mchakato wa kuweza kuingiza lugha zingine rasmi katika programu yetu.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi tunajua lugha kama ya Kichina ni muhimu kwa sababu Wachina wa kweli wamekuja kwa kasi nchini na miradi mingi wanaendesha wao. Kwa hiyo ni vizuri hata vijana wetu tukiwaandaa wakajua lugha ya Kichina. Kwa hiyo tuna mkakati wa kuanza kutoa mafunzo ya Kichina hapa hapa.
Hapa hapa. Aha.
Tuna mazungumzo na kitengo kinaitwa Confucius Institute ambacho tawi kwa hapa Tanzania lipo Chuo Kikuu Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa mchakato umeanza na tunaamini baada ya muda si mrefu tutaanza kutoa mafunzo japo ya muda mfupi ya Kichina. Asante.
Sasa mimi nitakuja kusoma pia.
Karibu sana.
Ni muhimu.
Karibu sana.
Unajua pia Kiswahili chetu hiki sio wote wanaokifahamu. Tunaweza kusema kwa sababu imekuwa kama ni lugha yetu, lakini bado kuna watu kati yao ambao hawajui Kiswahili.
Kweli.
Unakuta kabisa kinakuletea shida kabisa katika kukiongea. Lakini pia katika mawasiliano kuna nyanja mbalimbali ambazo zinapaswa mtu walau aweze kujikita katika kuongea. Ila inawezekana mtu hajakutana na watu, hana ile exposure ya kuweza kusimama mbele ya watu na kuongea, hana ile confidence ya kusema naweza kusimama nikaadress watu, niongee na watu, hawezi kwa sababu ya lugha.
Ndio.
Kwa hivyo naona lugha pia kweli kama walivyosema, lugha itiliwe mkazo, na lugha hizi ni muhimu pia, Kiingereza kiwepo, kwa sababu unakuta vitu vingi vinakuja hapa Tanzania vimetoka nchi za nje, vimeandikwa kwa Kiingereza.
Kweli. Kweli.
Sasa kama sitajua Kiingereza, masomo mengine lazima Kiingereza tu, hatuwezi kukikwepa. Kwa hiyo mimi nahisi ni namna mojawapo ya kuweza kuencourage vijana ama yeyote tu, ambao kwa sababu sisi wote tu katika haya hatuwezi kukwepa, kwamba tuweze kutilia mkazo katika lugha hizi pia.
Kweli.
Kiingereza ni muhimu, Kiswahili chetu ni muhimu.
Ni kweli Kiingereza nayo ni lugha ambayo sikuizungumzia pale nilipozungumzia Kiswahili na Kichina, kwa sababu inajulikana kwamba baada ya sekondari
Yeah. Ndio.
chuo kikuu Kiingereza ndio lugha rasmi.
Asante.
Kwa hiyo tunatarajia kila mwanafunzi wetu aweze kuwa na lafudhi na uwezo wa kuongea Kiingereza fasaha.
Ndio.
Changamoto zipo, bado kuna wanafunzi ambao Kiingereza sio kizuri sana, lakini tunajitahidi kuwafundisha, na kwa bahati nzuri katika programu zetu kuna kozi ambazo Kiingereza inachukuliwa kama somo, kama ambavyo Kiswahili inachukuliwa kama somo.
Ndio. Bado. Ndio. Ndio. Sawa kabisa. Ndio.
Hizi kozi za walimu katika sanaa.
Aha. Hili jambo jema sana. Profesa, tumesikia mengi kuhusu chuo hiki cha Marian MARUCo. Pengine ungependa kumshauri nini mzazi aliyeko pale nje ambaye anaandaa watoto wake labda kwenda vyuo mbalimbali ama shule mbalimbali? Tunajua shule za Marian kwamba zimeweka msingi kuanzia chini kabisa, pre and primary school, secondary school, sasa chuo kikuu. Sasa unamshauri nini huyu mzazi ambaye sasa anaandaa mtoto wake kumpeleka katika shule hizi?
Mimi niseme tu kwamba shule za Marian zina sifa nzuri tangu zilivyoanzishwa.
Ndio.
Wanafunzi au watoto wanaopitia shule za Marian wanafanya vizuri, na chuo kikuu kishiriki cha Marian kinapenda pia kuwapokea watoto waliotoka katika shule hizo za Marian.
Ndio.
Lakini sio hao tu, ni wanafunzi waliotoka katika shule mbalimbali wanaruhusiwa na wanakaribishwa sana kujiunga na chuo chetu.
Ndio. Sawa kabisa.
Kama nilivyosema, chuo kiko Bagamoyo.
Ndio.
Bagamoyo ni sehemu nzuri, chuo chetu kina miundombinu mizuri ya kufundishia. Chuo chetu kipo karibu na miji mikuu, Dar es Salaam, Morogoro, unaweza ukafika hata kirahisi Tanga na mikoa ya kaskazini.
Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo nasema ni convenient kwa masomo,
Ndio. Aha.
na chuo chetu kina masuala ya utalii, na ndio maana program mojawapo tunataka kuanzisha ni ya masuala ya utalii na wanasema hospitality and tourism.
Ndio.
Kwa hiyo ni chuo kizuri, tunawakaribisha sana wazazi waje kukiona, wanafunzi wafanye choice ya kuja Marian, hawatasikitika, hawatajilaumu.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Sawa kabisa kweli.
Tunawakaribisha sana.
Asante sana.
Ndio,
Na kweli nafikiri wamekusikia, wamekuona, basi wamepata neno ambalo pengine walikuwa hawajalifahamu kuhusu chuo hiki. Profesa, tarehe 15 mwezi huu tuna tukio la Marian, tukio kubwa kabisa ambalo litakutanisha wadau wote wa Marian, tukianzia na shule zetu zote Marian Pre and Primary, Secondary na chuo hiki sasa cha MARUCo, pamoja na alumni wetu ambao wametoka katika vyuo hivi.
ndio, ndio, ndio,
Tukio hili Hiyo kwanza itakuwa ni siku ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria, mama wa Mungu, ambaye sasa sisi tumechukua jina lake. Ni siku yetu maalum kabisa ya kumwenzi mama huyo, pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote ambayo yamefanyika katika shule hizi na katika chuo hiki. Tunawakaribisha wadau wote wenye mapenzi mema na shule za Marian, siku hiyo wafike, tuwe pamoja. Sasa Profesa, labda tukombe basi uweze kuwakaribisha na wengine ambao pengine hawajajua kwamba hii siku gani, una ujumbe gani kwao hasa kwa siku hii ambayo nimeshaisema hapa ya Marian? Karibisha.
Asante mtangazaji, mimi nadhani umeshasema vya kutosha. Shughuli hii itafanyika tarehe 15 mwezi wa 8 Bagamoyo.
Ndio.
Wazazi, marafiki wa Marian Schools tunawakaribisha sana. MARUCO pia tutashiriki kwa sababu ni sisi ni familia ya Marian. Kwa hiyo niwaombe tu wote ambao watapata taarifa hii wakaribie na pia wajulishe wenzao kwamba kuna shughuli hii muhimu ambayo itafanyika kwa tarehe iliyotajwa. Tuwakaribishe sana.
Asante sana Profesa. Tunashukuru kwa yote ambayo umetushirikisha, umemshirikisha mtazamaji kupitia Marian Online TV. Sasa sijui pengine una ujumbe wa mwisho mwisho sasa kwa mtazamaji wetu anayekutazama kwa sasa hivi na ambaye amekusikiliza tangu mwanzo, unampa ujumbe gani?
Ujumbe ni hiyo tu kwamba tunawakaribisha sana kuja kwenye shughuli ya Marian Day tarehe 15, lakini pia muhimu kwa upande wangu ni kuwakaribisha kujiunga na chuo cha Marian University. Wazazi mnakaribishwa kutembelea, watoto wa wanafunzi watarajiwa mnakaribishwa kutembelea, na kama kuna maswali yoyote msisite kuwasiliana na sisi. Tovuti yetu nimeshawatajia www.maruco.ac.tz, lakini pia huko utakuta namba za simu kama una changamoto yoyote, unahitaji maelezo ya nyongeza, tumia simu zetu kututafuta. Tutakusikiliza na tutakuelekeza nini cha kufanya.
Asante sana Profesa kwa hayo. Kweli mazingira yapo vizuri, majengo yapo vizuri kabisa, sehemu nzuri ya kusomea, kwamba mazingira yetu hayana changamoto yoyote kama ninavyoyaona hapa. Jengo kubwa kabisa, chuo kikuu cha Marian MARUCO. Hata ukiwa mjini unakiona, ukiwa Bagamoyo mjini unakiona chuo hiki. Inaonyesha kwamba si uzuri wa nje tu, hata ndani mazuri yapo. Kwa hiyo ufike, mtazamaji unayetusikia sasa hivi, unayetutazama, fika Marian University MARUCO, mema yapo mazuri kabisa kwa ajili ya kujenga jamii na kujenga ufalme wa Mungu, kulijenga jiji la Mungu kwa njia ya elimu, ili uinjilishaji huu uweze kuwafikia na wengine ambao wako mbali kabisa na kuona mazuri yanayofanyika, nao waje tushiriki pamoja. Nakushukuru sana Profesa kwa mchango wako mkubwa ya katika Marian Online TV. Umekuwa nami mtangazaji wako Sisa Bahati Lea na kameramani wetu Brown Nyakunga kutoka Marian Online TV. Asante sana Profesa.
Asante sana.
Asante sana.